Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Rais wa Urusi ahidi kuisaidia Afrika bila masharti.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa nchi yake inaweza kuisaidia Afrika bila masharti yaliyoambatanishwa kwenye misaada ya kimataifa ya Magharibi. Putin amesema kuwa wanatumia njia hiyo ili kurejesha nguvu na ushawishi wa utawala kwenye makoloni yao ya zamani na kulinyonya bara la Afrika. Urusi inatarajiwa kuwa mwenyeji wa viongozi 47 wa Afrika katika mkutano wa tarehe 23 na 24 mwezi Oktoba mjini Sochi. Rais Putin amesema kuwa mahusiano ya Afrika yameimarika, akiainisha makubaliano ya ushirikiano wa masuala ya silaha ambapo Urusi imefanikiwa kushawishi mataifa zaidi ya 30 ili kuweza kuyasambazia silaha. Rwanda ni moja ya nchi ambazo zimekuwa na mahusiano mazuri na Urusi. Gazeti la East Africa limeripoti kuwa baraza la mawaziri la Rwanda hivi karibuni limeridhia makubaliano na Urusi katika masuala ya matumizi ya nishati ya nyuklia kwa matumizi ya amani.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.